Bwana, tunaona huko na ulinzi mzee, na game ya leo umeshinda 2-0. Unazungumzia nini MZEE wa Simba kindakindaki?
Sisi bwana, kama kawaida yetu Simba tumeshawahi kushiriki ligi ya mabingwa. Sasa hivi tuko shirikisho na sasa hivi tumeingia robo fainali. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Uwezo wetu ni mkubwa. Na ndio maana tukamfunga mwenzetu anaoongoza kundi goli 2-0 kwa sababu uwezo wetu ni mkubwa.
Lakini mechi ya leo inaonekana pale mlikuwa mnapata zaidi ya goli 5. Shida ilikuwa ni nini? Mara mmekosa kosa sana.
Basi imetokea tu, unajua mpira una vitu vingi. Unacheza hivi, inatokea hivi, inatokea hivi. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu, ni vya kawaida. Yeah.
Unafikiri cha kuzungumza kwenye mechi ya leo nini? Marekebisho yafanyike wapi kwa sababu mmecheza mpira?
Marekebisho ni umaliziaji. Ndio ulikuwa unasumbua kidogo. Lakini baadaye vijana baada ya kukaa vizuri basi wakamalizia vizuri bila shida yoyote.
Unamwambia nini mpinzani wako jana kaumia, yani katoka na majozi?
Uwezo wake ni mdogo. Sio mkomavu wa ligi kama hizo za mabingwa. Sisi tulifika robo mara 5. Yeye anatuambia kwamba nyao watu hasi yao nini? Lakini sisi uwezo wetu ni mkubwa kuliko wao.